Pili mti wake sita akanani neno imara, amusalaba musalaba ndiyo asili mema nitatua mzigo hapo mbili nina uzima furaha njooni kafurahini papo kama kiti chake hivyo ni yake ahadi vili hali hivyowekewa anavyo kame havirudi. Nitatua mzigo hapo ili nina furaha daima njooni. Siku ya tatu hao Waamaleki wakakuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto, nao wamechukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, wakawatua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo kuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigail aliyekuwa mkewe Nabal na Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wamesema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawaponya wote. Mungu abariki neno lake. Nasema Yesu abariki andiko lake. Ambia mtu tunataka tusikie neno la Mungu. Ambia mtu mahali afunguke tusikize neno la Mungu. Now, haya ni maandiko ambayo nimesema nimeyaangalia. Mtu wa kukutia moyo utahitaji, mtu wa kukuinua utahitaji, mtu wa kukuambia hapa hautaweza, lakini ukifanya hivi utaweza. Kila wakati katika maisha changamoto ziko kila wakati katika maisha, mateso huwa kila wakati kwenye maisha. Leo yanaweza kuwa sawa, kesho yanakubadilikia, kesho ile ingine yabadilike, na leo yawe ni sawasawa. Lakini kile kitu ninajua tu na kile kitu nafurahia ya kwamba hata haya yote ingawa yanafanyika na yanatendeka, Mungu wa Israeli atabaki kuwa Mungu. Mungu hatabadilika kwa sababu ya hali na nyakati. Bwana hatabadilika kwa sababu ya Shida na mateso tunazozipitia. Daudi akona vita. Daudi akakimbia akajiambia, nikienda kwa Wafilisti na niishi kule, ninajua hakika Mungu atakuwa na mimi, na iwapo Sauli atanitafuta atachoka kunitafuta, maana tayari sitakuweko kwa nchi ya Yuda, ninakimbilia sasa kwa nchi ya Wafilisti. Biblia inasema Daudi akaondoka na watu na jeshi lake la watu 600, akaenda kujipatia makaazi ama kujificha kule kwa Wafilisti. Akaenda akaanguka mkononi mwa mfalme wa Gaza ambaye anaitwa Akisha. Biblia inasema akakaa kule na Akisha, akafika mahali Daudi akamwambia Akisha, siwezi kukaa na wewe kwenye hali hii ya ufalme, ninataka unitengee mahali ambapo ninaweza kwenda mimi na jamii na familia, ili nikakae mahali pale. Biblia inasema Akisha akaangalia mji mdogo kule ambao unaitwa Gilgala, bibake pamoja na wale watu 600 na wake zao wa Siklagi. Linasema wakatengeneza makao yao Siklagi. Wakiwa kule wakatengeneza makao. Daudi kila wakati aliondoka kama kawaida na alienda kupigana vita kwa Waamori na wale watu wengine ambao walikuwa maadui wa Israeli. Na neno linasema kila wakati alipopigana hizo vita, alichukua ng'ombe zao, akachukua mifugo zao, akachukua mali zao, akarudi nazo mpaka Siklagi. Hivi vitu vyote Daudi kwa sababu alijua hanatakikani kumwambia amepigana na maadui wa Israeli, akamwambia yeye ameingia kwa vituo wa Israeli, na ndio sababu sasa anaviteka nyara vitu vyao. Na hii ndio ilikuwa furaha ya mfalme wa Gazi ambaye anaitwa Akishi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikulete hiyo neno alafu nihubiri. Bwana Yesu ainuliwe. Alipokuwa anachukua anarudi, Akisha akamuuliza, naye akamwambia Daudi akamwambia yeye huwa anapigana vita kwa maadui wa Akishi, ila Akishi hakujua yeye anaenda anaua watu kule kwa maadui wa Waisraeli, na baadaye anakuja kwa mji huu. Neno linasema ikafika wakati wana wa Israeli, Sauli akikuweko, wakatengeneza vita wapigane na Wafilisti. Walipokuwa wakitengeneza vita ili wapigane na Wafilisti, na ukumbuke ya kwamba Akisha amekuwa rafiki wa Daudi. Daudi amemuweka, ambaye Mungu alimnunua kwa damu yake, hakuogopa chochote, akamuua huyo Goliathi. Basi Akisha anamtambua Daudi, anajua Daudi ni mtu wa vita, anajua tukiwa na Daudi hakuna jambo litatushinda. Neno linasema walipotengeneza kikosi cha kwenda kwa vita wapigane na Waisraeli, sasa wametengeneza kikosi. Neno linasema mistari za kwanza kule, Wafilisti wako kule ng'ambo kwingine, wote wamejipanga, wanataka kuingia kwenye vita. Neno linasema komanda wa kikosi cha Wafilisti alipala akastaajabu. Neno linasema akawaona watoto ama vijana wa Kiebrania, akauliza Akishi, ninaona kuna watu tofauti miongoni mwetu, sio watu wa kawaida, sio watu ambao yafaa twende nao. Akamuuliza, kwa nini wako hapa? Akisha akamwambia komanda, huyu ni Daudi mwana wa Jese ambaye anapigana vita na hakuna mwenye anaweza kumshinda. Nimemuweka hapa ili tunapoenda kwenye hivi vita Yesu asifiwe. Nisalarulie Bwana. Neno linasema huyo kiongozi wa jeshi, komanda, alipoangalia akafahamu huyo ni Daudi, akamwa na arudi kutugeukia, maana tunaamini Daudi ni Mwebrania, Daudi ni Mwisraeli, Daudi amebeba damu ya wale tunaoenda kushindana na wao, hatutaweza enda na yeye. Kiongozi akasema no, akamwambia mfalme wa Gathi, hatutaenda na Daudi. Listen to me. Na anamwambia kwanza, si huyu ni yule Daudi ambaye juzi tu alimpiga mfalme, alimpiga, hatutaenda na yeye, hatutaenda kwenye hii vita, maana anaweza kubadilika, maana anaweza kutugeuka, na kwa sababu tunamjua yeye ni mpiganaji hodari, anaweza kutugeuka. Akasema Akisha arudishwe Daudi. Neno la Mungu linasema Daudi akaambiwa na Akisha, ninakupenda sana Daudi, ninakudhamini sana Daudi, na ninakuenzi sana, ninakujua kama mtu wa vita, mtoto wa Mungu. Lakini usiende, ungelifanya lakini usifanye, maana Bwana anajua madhara yaliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Rudie haleluya, rudie haleluya. Biblia inasema, akasema hapana, hatuendi na yeye. Akisha akamwambia Daudi, itabidi ukubaliane. Sawa, mimi tu sina kikwazo, mimi tu siwezi enda kinyume. Mfalme akamwambia, nakujua Daudi, ninajua hata moyo wako, nimekaa na wewe, ninakuelewa, lakini kwa sasa ninataka uheshimu, usiongee jambo lolote kwa ajili ya kikosi, usiongee jambo lolote.